Mgodi Yanga.
Niambie baba.
Kama kawa.
Burudani raha mustarehe dua dua.
Dua. Zile nne nne zimeanza kurudi sasa.
Sio zimeanza kurudi. Sisi tuna kodi zetu za kiutu uzima. Unajua Young Africans ni klabu ambayo ina mikakati na mipango thabiti ya kufanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Sisi tunajua siri ya mpira wa Afrika namna gani unaweza kuleta kombe la Afrika. Hata mtakapoenda kwenye ligi hizo za Uarabuni, ukienda kumwangalia National Ahli anavyocheza ligi ya ndani na kimataifa ni tofauti. Sasa wakati tunapiga hii misimu mitatu, sisi tulikuwa tunaonyesha ubabe wa ndani ule ule ambao tunaupeleka kimataifa. Hii kwa mtu aliyesoma Cuba, mtu anakuja na kusoma wale mavideo analyst, anakuja Benjamin Mkapa, anakuja Chamazi, yani Al Ahly kumtuma mtu kumlipia nauli akakaa hapa mwezi mzima awaangalie Yanga tu. Maana sasa hivi ukizungumzia mechi za kimataifa, mtu anayeogopwa kwenye Afrika Mashariki na Kati ni Yanga. Kwa ana uwezo hamna timu nyingine.
Kumbe
Sasa unakuja kumsoma nani? Kwa mfano Al Ahly sasa hivi anakuja kumsoma nani hapa Afrika Mashariki na Kati?
labda Simba.
Kolo mtu anashiriki kombe la shirikisho, Al Ahly ana muda nalo hilo kombe mpaka amsome Kolo. Amsoma Yanga ambaye anacheza naye Champions League, ashaona Yanga anasumbua. Sasa ukiwa unapiga watu 5 kila siku 6 kwenye ligi, yani rahisi Al Ahly kukusoma namna gani unatengeneza nafasi, unafungaje, hukumu yako ishie wapi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo unatengeneza mbinu mbadala, na hii wana Yanga waielewe. Hizi ni kodi za kiutu uzima. Watakiwa watulie wana Yanga wenzangu kwamba sawa tuna score moja, lakini zilikuwa ni mbinu za kiutu uzima. Lakini nimuomba siku moja president kwamba tuwaeleze, tusipoeleza tutatengeneza watu ambao hawajiamini. Lakini kwa mtu ambaye hajiamini anajua kabisa pale ni kodi za kiutu uzima, mipango ilikuwa inatengenezwa kwa ajili ya kuja kwa hukumu mechi za kimataifa. Ila kuwafunga mdomo leo tumewaonyesha design ndogo tu. Yaani Yanga leo tungetaka kushinda 10 tungeshinda. Yaani tukitaka 10 si tukitaka 10.
Yaani mkiamua wenyewe mnafungua booster mpaka 10 safi.
Yaani wao wanataka sio wao wanataka tufungue booster. Tumfunge mtu. Basi mechi ijayo tutafungua booster. Mechi ijayo.
Mechi ijayo ambao ni wao.
Yaani mechi si mechi ijayo ndio inafuatia.
Si ndio wao?
Sisi tutafungua booster. Hapa hatujafungua booster bado. Mechi ijayo si tarehe 19 nadhani tunacheza.
Tarehe 19 Oktoba hii.
Basi hiyo tarehe igawe kinamba namba. Kinamba namba. Unajua kinamba namba? Ile tarehe si imekaa hivi 19. Yaani 1 9.
9.
Si ndio? Ile 1 6 iweka upande wao.
Tabaki 9.
Afu huko sisi tutaweka upande mwingine.
Kwa tunaanza namba 1.
Namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9.
Hapo hapo namba.
Kinamba namba, kinamba namba. Yaani hiyo kwenye dabi ya tarehe 19 tunapiga kinamba namba. Na hiyo Mpenja kaeni na siri.
Unanipa sasa.
Wiki nzima hii sisi hatusemi na mtu. Hatusemi na Dunduka, hatusemi na Kolo, hatusemi na mtu yoyote mshamba mshamba, maana ile timu ya kishamba shamba. Watu ambao sisi hawana faida, watu ambao hawawezi kupokea hata jema waliowahi kufanyiwa. Sisi tunawafanyia mema kibao ya Madunduka, lakini hayana adabu. Kwani unafikiri bila Yanga wangekuwepo?
Mimi sijui.
Hujui? Wewe unafikiri haya yamekosa rekodi hata kushuka daraja, au unafikiri heshima hiyo kawatunziana? Sisi ndio tumewatunzia siri.
Okay. Mshamuokoa.
Nani huyo? Sio hapo tu. Kwani Madunduka sio ameingia kwa PDD pale?
Sawa, sasa
Hao wataka sisi tuseme yote? Hao wataka tutoe siri? Maana sisi tutatoa siri hapa zetu.
usitoe kaka. Usitoe, kaa nayo.
Mimi nitasema kwamba wale sio kuingia kwa PDD.
Kaa nayo kaka, usitoe, kaa nayo.
Sio siri, sisi tunajua washaingia.
Sawa. Kaa nayo hiyo, kaa nayo kaka, kaa nayo.
Basi haina shida. Ila kinamba namba inawafuata.
Kuwa na kifua, kaa nayo, kaa nayo.
Mimi na kifua, ila kifua changu ndio hivyo. Wakati mwingine kinagandisha sana, wakati mwingine kinayayusha. Madunduka waliwahi kuingia kwa PDD. Waliwahi.
Sawa. Nataka niambie shukrani moja ambayo natamani Simba nyewe wawafanyie.
Hawana uwezo wa kutufanya shukrani sisi. Sisi ni watu wazima na sisi ndio waanzilishi wa mpira wa nchi hii. Ukizungumzia mpira wa Tanzania unaizungumzia Yanga kwanza. Wakati unaizungumzia klabu ya Yanga utaizungumzia kwa mafanikio yake. Ndio timu ambayo imewahi kuchukua kombe nje ya nchi kaleta hapa, timu inayohukumu hukumu Waarabu ovyo ovyo. Yani sisi tunapiga, yani kawaida yetu.
Ni kawaida yenu.
Yani sisi hatuhitaji hisani yoyote kutoka kwao. Wao waendelee kuleta porojo, sisi tunataka tuwafundishe adabu. Na adabu na heshima itapatikana tarehe 19. Tutapiga kipigo cha kinamba namba, kipigo ambacho tutaondoka nacho wiki nzima kimya kimya, tuongee na mtu yote. Alafu wewe unajua sicheki na wowote, nailinda yangu timu.
Ndio mnakuja nayo sasa hivi.
Nyi wengine virobote. Hiyo tunakuja nayo. Hiyo tarehe 19 tunakuja na tuchoke.
Mnipigie tena hiyo.
Sicheki na wowote. Na ili oya, na ilinda yangu timu, nyi wengine virobote. Virobote unajua makolo wana kama machao machao, viroboti viroboti. Yaani unajua wale ska panyarodi, yani unajua wale ni panyarodi watupu. Na kuna mashindano haya mapanga mapanga wanacheza kwa wanapigwa na mawe, wanapigwa na maji.
Shirikisho.
Sasa sisi tutakuja nayo. Sicheki na wowote. Na ilinda yangu timu, nyi wengine virobote, hamuwezi kutufollow. Kwani kuna kolo kaifollow page ya Yanga?
Sijui sasa.
Yanga tunajifollow wenyewe.
Tupite pale kwa Bejen tuanze kufanya ukaguzi sasa.
Tutafanya ukaguzi, lakini pale naamini tuliokuwepo pale wote ni wananchi na tutaongezeka zaidi. Madunduka mtabaki kama mlivyo. Maana sasa tumepiga kikeni, tumepiga kiumeni. Unazo taarifa hizo? Kikeni kule wameleta wachezaji wao mabibi mabibi. Oh, eti mchezaji mpaka leo eti Mwanamisi Omari, mpaka leo Mwanamisi anacheza mpira.
Bado umo.
Unachukua sio Amina Bilali, mpaka leo Amina Bilali anacheza mpira.
Yaliyomo yamo bado.
Amina Bilali bi mkubwa kabisa. Bi mkubwa Amina Bilali na Bi Kidudu wamezaliwa mwaka huo.
Mmoja.
Wewe unajua Amina Bilali kapita Baobao, kapita naniliu Mbulati Queens, kapita JKT, kaja Yanga, kakaa miaka 15 Yanga. Huko aliko Bi Kidude bi mkubwa, unakuja kumeta pale kakutana na Elieti stopa. Kula chuma sasa hivi tutawapiga kikeni, tutawapiga kiumeni.
Akakaa.
Tafuteni mechi za watoto wachanga kudada deki.
Bana, kuna mtu kanicheki hapa. Akanicheki, ngosha message. Lakini ngoja nisikuonyeshe. Namtunza.
Mtunze.
Lakini alichoniambia, ameniambia kwamba sasa hivi furaha imeanza kurudi.
Mtunze.
Kule kwenye moja moja mnatoka sasa hivi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mtaanza kunenepa tena.
Si tuna kilo nyingi za kutosha, na moja kati ya mashabiki ambao wananenepa kuhusiana na mpira duniani ni mashabiki wa Yanga. Just imagine, wewe unakumbuka mara yako ya mwisho kuiona Yanga inafungwa? Maana ukifungwa ndio una kidogo unaweza kupungua kilo. Mimi mara ya mwisho kuiona Yanga inafungwa, imefungwa ligi ya Ujerumani, Bundesliga na Augsburg hiyo. Augsburg na Yanga.
Haikuwa ligi ya Ujerumani.
Ilikuwa nini?
Ilikuwa ni Toyota Cup.
Toyota. Mimi nilijua Bundesliga.
South Africa ile.
Sababu je, sio rahisi kukutana Augsburg na Yanga. Lazima itakuwa Bundesliga fulani.
Sisi mechi ya kirafiki.
Basi hiyo ndo mara ya mwisho mimi kuona Yanga kapoteza. Tangu hapo yani hadi uko kwenye kimataifa kwenyewe, yani sisi na Mamelodi nyau nyau hapa nyau nyau kule. Yani si imekwaje kwaje, mimi nashangaa.
Bunda.
Yani bunda bunda na Mamelodi. Mara ya mwisho kuiona Yanga imefungwa na timu kutoka bara la Afrika hapa. Hapa. Au Al Ahly weka ndani changanya, au sio idadi sio nani we changanya. Hadi wewe dunduka we changanya. Sisi ondoka na mbite na 49, wewe unajua?
Ndio.
Unajua?
Najua.
Sasa Madrid saizi wana 40 na wananengendeka kutafuta hizo 9 kuivuka Yanga.
Kwenye na Madrid.
Si wakubwa.
Acha.
Sasa sisi na 49 Madrid mpaka sasa na unbeaten 40. Hiyo mchezo. Sasa wewe waambie hawa kwamba sisi ni klabu kubwa kuliko zote duniani, si wakubwa sana. Tukiamua kufanya mambo makubwa tunafanya, tukiamua kustiri watu tunastiri. Yaani sisi ndo maamuzi yetu, ila tarehe 19 tustiri mtu. Hatucheki na wowote, tunailinda yetu timu kiutu uzima.
Mnaingia kiu.
Yani tunakuja pale tunajimwamba fai namna.